Kupokea sehemu ya zawadi milioni 5 na laptop 5, kila mmoja anawezeshwa namna hiyo. Zawadi bora kabisa, na asanteni sana kwa maelezo yenu mazuri sana ambayo yanawapa vijana moyo sana. Hongereni kwa kazi mnayoifanya. Mwakilishi wetu akiwa amekwenda pale kati, sisi wengine tunaweza tukajiongea kidogo kwenye huo mstari ili tuweze kuonekana kwenye picha. Hawa ni wale wa clean sheet na wale best. Wa clean sheet na best. Clean sheet na GPA na wale the best. Nadhani mmejipanga vizuri, naweza mkajiongea nyuma na mkawa na mmoja wenu akawa anapeleka hizi zawadi kwa hapa mbele. Kwa hiyo RUWASA ndio hao wamekaa kwenye picha. Vijana wote wamekuja? Bado mmoja? Aha, karibu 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 karibu. Zawadi itakuwa ni laptop. RUWASA kwa wanafunzi bora wa kike bachelor's degree, zawadi ni laptop. Na hao na majina mawili hapa, Ethereal na Nice. Super. Safi. Tusichoke kuwapongeza. Okay, tuna best female student Delphina. Upo? Delphina? Okay, sawa sawa. Nimeshaelewa kwa nini labda nini. Alright, tunakwenda kwenye mamlaka ya maji. Hizi ni moja baada ya nyingine. Tuanze na mamlaka ya maji Shinyanga, tafadhali. Mamlaka ya maji Shinyanga, karibuni mbele, kisha tutafuata Tanga. Ni bora niwaambie mapema. Mamlaka ya maji Shinyanga, zawadi yenu ni 600,000 na mtatoa kwa best male students kwa upande wa water supply na water quality labs. Karibuni mbele. Sasa hii zawadi tutaikabidhi na chuo kinatambua hawa ni kina nani. Asanteni sana, tunashukuru sana. Mamlaka ya maji Tanga, nyinyi mna 500,000. Naomba tafadhali tuje tuiwakilishe kwa mgeni rasmi. Watakuwa wanafuata baada ya Tanga, mamlaka ya maji Bunda. Naomba wana Bunda msogee karibu.
Asante sana, 500,000 tumeipokea na chuo kitamkabidhi anayestahili. Mamlaka ya Maji Bunda, naomba ujiongee na zawadi yenu specifically inakwenda kwa best female student diploma. Kwa hiyo naomba ukaribie hapa utoe maelezo kwa ufupi, alafu uweze kukabidhi zawadi yako. Kabla hujakabidhi, Mamlaka ya Maji Nzega, naomba msogelee wakati Bunda wana ujumbe mfupi, nije tulie kidogo.
Mheshimiwa Waziri, nina ushuhuda. Sisi leo ni mwaka wa 4 tunachukua hawa wataalamu wetu kutoka Chuo cha Maji. Nataka niwaambie umma wote mlioko hapa na Watanzania kwa ujumla, Bunda inafanya vizuri kwa sababu ya mchango wao. Nawapongeza sana, na wewe sasa tutaanza na ajira ya mkataba huko mbele, Mungu anajua tutapata taratibu za utumishi. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Super, tumekubali ushuhuda huo. Tuwapige makofi, tunashukuru sana Mamlaka ya Maji Bunda, Mamlaka ya Maji Nzega. Zawadi za Nzega, kabla subiri kidogo, utazielezea, unipe microphone.
Mheshimiwa Waziri, na sisi Mamlaka ya Maji Nzega tunatoa high performing tablets kwa wanafunzi wawili. Mwanafunzi wa diploma, the best mwanafunzi wa diploma wa Water Resources and Irrigation Engineering, mwanafunzi wa diploma ya hydrology.
Naomba kijana Asha mmoja aje anisaidie hapa. Protocol officer mmoja tafadhali sana. Naomba niwakaribishe Mamlaka ya Maji Butiama. Butiama. Protocol officer mmoja, naomba uje ujumuike nami hapa. Kwa hiyo Mamlaka ya Maji Nzega tunashukuru sana. Umeshaainisha zawadi hizo kwa best students wetu. Mamlaka ya Maji Butiama, karibuni mbele. Wana Butiama, Butiama wanakuja. Haya, mwakilishi hapa anakuja kwa kutoa motisha. Kwa hiyo naomba Pangani Basin kule kule kwa mheshimiwa wetu mgeni rasmi. Pangani, wanapangani mko wapi? Hii hapa badilisha mziki kidogo, twende kidogo kipwani pwani. Wanapangani, naomba tukupe microphone hapo uweze kutoa adha ushuhuda au maelezo, naomba kidogo. Unaweza kuja Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri wetu wa Maji, umekuwa ukituelekeza kwa kuwapongeza na kuwatia moyo watumishi wetu. Mimi ni mkurugenzi wa Bonde la Pangani Segule Segule, lakini hapa nina mtumishi wangu Rais Minja ni mtumishi wangu. Kwa hiyo matokeo haya ni matokeo ya Bonde la Pangani na matokeo ya sekta ya maji. Kwa hiyo na niahidi hapa kwanza, yeye mwenyewe binafsi tutampatia zawadi ya milioni 1.5, lakini tutawapa 300,000 wale watumishi wale washindi wote wengine. Hiyo ndio ahadi yetu. Asante sana.
Tunashukuru sana Wanapangani. Asante, kijana wangu atakusaidia hapo. Wanampanda mko wapi? Naona kuna motisha umejitokeza. Wanampanda, karibuni mbele tafadhali. Usisimame kwa muda mrefu sana hapa mbele.
Wanampanda karibuni, na nitawataja wote ambao wapo katika maelezo haya. Wanampanda karibuni mbele. Mmejiendeleza viongozi. Naomba tuingie kwenye picha vizuri ili watu wa kamera wapate nini. Jongea mpaka mwisho nyuma. Tupige picha mbili wa masters na degree. Tuanze na picha ya masters na wale wenye degree, badala ya kupanda hapo juu mtasogea kwa upande wa kushoto au kulia, alafu wa masters wanapotoka mtajiunga kwenye picha tafadhali. Mbali na kwamba wametoa mkono, tuwabakishe wale wa masters kwanza kwenye picha hii, na naomba tafadhali mzidi kujongea kushoto ambao umepanda katika jukwaa ili muweze kutangaa vizuri kwenye picha. Na tunawapongeza kwa mara nyingine tena, mpo tayari ni watendaji, mpo kazini na leo mnahitimu. Hongereni sana sana sana. Kwa kwanza kwa nyinyi wenyewe kufikiria kujiendeleza, kuomba na kupata ridhaa wizarani, inaonyesha kwamba thamani ipo miongoni mwa viongozi ya kuhakikisha kwamba weledi unazidi kuendelezwa na kuwa bora kabisa. Hongereni sana, na kwa kweli mna kiongozi imara sana. Wana masters, asanteni sana. Na sasa wale wa first degree naomba mje mbele. Super kabisa, hii inapendeza sana, inatia moyo kusema kweli. Wengine mtapanda juu. Asante DJ. Tumekuwa na vipengele vitatu pamoja na picha hizi. Tumemwomba mgeni rasmi baada ya hotuba yake bora kabisa elekezi, hotuba ambayo inatupa hamasa na motisha. Ameshiriki kwenye kutoa tuzo kwa best students. Ameshiriki hapo mbele pamoja na mkuu wa chuo kwenye Career Awards. Tumetoa tuzo, tumetoa vile vile motisha, zawadi mbalimbali kwa best students kutoka kwenye mamlaka mbalimbali. Na baada ya picha hii tutarejea kwenye kitabu chetu ukurasa wa 9 na tutaangalia utaratibu wa kutunuku wahitimu, na nitamwomba Mheshimiwa mkuu wa chuo cha maji akirejea tu kuketi au asipoketi na kuenda katika jukwaa kuu atangaze utaratibu wa kutunuku wahitimu, na tutasikiliza maneno na mnaweza mkafuatilia kwenye vitabu vyote.